I really do want to be recognized as the best.
Ningependa kutambulika kama mwogeleaji hodari.
Chad le Clos, not only the guy that beat Michael Phelps, I want them to say the best athlete South Africa's ever had.
Sitapenda kufahamika tu kama mwogeleaji aliyemshinda Michael Phelps. Itakuwa bora kusifika kama mchezaji nyota kutoka Afrika Kusini.
Mwogeleaji wa Afrika Kusini Chad le Clos ananuia kuacha alama ya kudumu katika mchezo wake. Anajivunia medali nyingi za mashindano ya dunia na michezo ya Jumuiya ya Madola. Ana medali 4 za Olimpiki ikiwemo dhahabu ambayo alitwaa mwaka 2012 alipomshinda mwogeleaji nyota Michael Phelps kutoka Marekani. Ndoto yake ni kufanikiwa hata zaidi mjini Tokyo licha ya kukumbana na changamoto chungu nzima wakati wa maandalizi yake.
Miezi 6 iliyopita imekuwa ni ya panda shuka.
I've had a bad 6 months. It's no secret, we haven't had the greatest build-up as South African swimmers.
Waogeleaji nchini Afrika Kusini wamelazimika kukabiliana na tatizo la ukosefu wa sehemu za kufanyia mazoezi.
We haven't facilities to train in the first week of January. South Africa went into total lockdown, travel.
Usafiri ulisitishwa mwezi Januari. Nilitatizika sana kwa kuwa makocha wangu na waogeleaji ninaofanya mazoezi nao walikuwa Ulaya na hawakuweza kurejea nchini.
The biggest challenge for me was the fact that my coaches, my training partners were all overseas. They were stuck in Europe.
And so what have you had to do differently in adapting to now the new conditions?
Kuna mabadiliko ambayo umelazimika kufanya ili kukabiliana na hali hiyo mpya?
I've been training by myself. Training with two of the up-and-coming I luckily got out, managed to get to Portugal to go race the circuit in Europe.
Nimelazimika kufanya mazoezi bila kocha. Nikishirikiana na waogeleaji wawili chipukizi, nilibahatika kuondoka nchini hadi Portugal kushiriki mashindano ya msururu wa Ulaya baada ya kutoshiriki mashindano kwa muda mrefu.
I haven't raced a few months, even a couple of years now, because I need that long preparation to race.
Nadhani imekuwa miaka tangu nipate fursa ya kuwa katika bwawa la kuogelea la zaidi ya mita 50.
At the end of the day, that's how I get better, is racing.
Mafanikio yangu mjini Tokyo hayatategemea maandalizi pekee bali uzoefu katika mashindano.
So you train all you like, you need that ring rust. Ring rust is real in swimming.
Michezo ya Olimpiki inafanyika licha ya upinzani kutoka kwa idadi kubwa ya raia wa Japan ambao hawataki michezo iandaliwe wakati huu wa janga la korona. Wewe kama Chad unatilia shaka kufanyika kwa michezo hii?
I want it to happen, okay? Is it going to be a fair Olympic Games?
Ningependa michezo ya Olimpiki ifanyike, lakini ni dhahiri haitakuwa michezo iliyo na usawa.
Absolutely. Because a lot of countries like India,
Nchi nyingi kama vile India bado zimetumbukia katika janga hili la korona, lakini kwa upande mwingine, wachezaji wamekuwa katika hali ya kujiandaa kwa muda mrefu.
because we've trained so hard for this, people deserve it. People deserve the show.
Michezo ya Olimpiki itaibua matumaini kote ulimwenguni.
I think this could be a beacon of light for everyone around the world.
Chad atashiriki Olimpiki yake ya tatu akiwa ameathirika pakubwa na janga la korona, haswa baada ya kupoteza jamii. Matumaini ya Chad ni kuwa changamoto ambazo amepitia zitampa motisha kutoa medali mjini Tokyo.
I lost my uncle to COVID.
Mjomba wangu alifariki kabla ya Krismasi baada ya kuugua COVID-19.
It puts things into perspective.
Tukio hilo limenipa mtazamo mpya wa maisha.
So I've been through tough times. My family had cancer in 2016.
Familia yangu ilipitia wakati mgumu mwaka 2016 wakati mama yangu alikuwa anaugua saratani kabla ya Olimpiki.
Very, very sad. I came over with two silver medals, I was devastated by the result. Looking back, I was like, 5 gold medals.
Nilirudi nyumbani na medali 2 za fedha na nilihuzunika kwa matokeo hayo, lakini nikirusha macho nyuma, matokeo hayo yalikuwa ni ya kufana, kwani mama yangu alipona na akawa huru.
It was a huge my family was safe. My mom came out with cancer. Looking back,
Kwa kuzingatia kile tulichopitia kama familia, mama yangu alipona saratani.
people don't have that People are losing lives to COVID.
Inasikitisha sana mwaka huu kushuhudia jinsi watu wengi wanapoteza maisha kupitia COVID-19.
It's going to be a huge challenge for me.
Mashindano ya mwaka huu yatakuwa tofauti kwangu, kwani wapinzani wangu wanajumuisha waogeleaji wawili ambao wamevunja rekodi ya dunia.
Two guys that have broken Michael Phelps' It's not I'm just
Jina langu halitakuwepo kati ya wanaopigiwa upatu kushinda, lakini nitajituma sana ili nijihakikishie medali.
but I do believe that I'll be a great medalist. I believe I'm mentally the strongest athlete out there.
Naamini mimi ni mwogeleaji hodari aliye na busara.
That's what I believe.
Hiyo ndiyo nguvu yangu. Imani yangu kuu ni kuwa nitaibuka bingwa wa Olimpiki tena.